Wengi wenu mmechagua maisha yanayotokana na mashauri mliopata mashuleni, mashauri mliopata kwa dada zenu, mashauri mliopata kwa ndugu zenu. Wengi wenu hivyo ulivyo umechagua, usidhani imetokea tu huko hivyo. Yaani hivyo ulivyo umechagua, ila kuna mahala ulichagua bila kujielewa. Kuna maeneo ambayo ulichagua bila kujielewa, yani wingi tu wa maneno pepe pepe pepe. Mfano hii single mother hii nitaipiga. Yaani nafahamu single mother unaweza usirudi kwa mwanaume yule yule, usiolewe na aliyekuzalisha, lakini ukaja kuolewa na mwanaume tu, yani mwanaume kabisa standard, anayekuoa wewe na madhaifu yako, anakuoa wewe na mapungufu yako na makosa yako, na makosa anayabadili kuwa jukwaa, kuwa utukufu, kuwa baraka. Lakini hiyo haitazuia nisikuonyeshe ni kwa kiasi gani ulihusika kuharibikiwa. Hakuna aliyekuharibia maisha. Hakuna mwanaume mkorofi alikuharibia maisha, hayupo. Jambo ambalo nataka ujue, uliingia, Mungu alikupa wa kufanana naye. Mungu alikupa wa kufanana naye. Nani hao wameputuruka tena na kamera wa mazimbo tena? Mbona mliingia vizuri tu mwanzoni? Mmepigwa vita gani tena? Rekebisheni kamera. Mwanzoni mliingia tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Swala la sui ni jaribu. Kuna mlioingia vibaya, kuna mliocheza step vibaya wakati uko kwenye ndoa. Na mwanamke mmoja kaongea, nikasema umenishawishi sana nitoe nyingine ya haraka sana. Kama wawili watatu. Akasema mchungaji, sio wote sisi tuna tabia hizo. Kuna sehemu ya wanaume ambao ni sababu ya sisi kuwa single mother. Tumejaribu kila njia. Nao pia ingewezekana uwakemee. Nimemjibu, nimemwambia 99%. 99% ya mpasuko wa ndoa imesababishwa na mwanamke. Sasa utaki, naanza kwanza kwa Adamu. Utakuja kuona ni mwanamke aliyeipasua, aliyeleta hizi faraka zilizomo duniani. Na Biblia kwa bahati mbaya nayo imewawenga, inasema mwanamke mpumbavu ndio anayeibomoa ndoa yake. Manake ndoa haibomolewagi ni mwanaume. Ndio maana hakuna eneo mwanaume mpumbavu hubomoa ndoa. Yaani mwanaume hahusiki kubomoa ndoa. Ndoa inabomolewaga na mwanamke. Mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake. Hamna cha mwanaume mpumbavu, mwanamke mpumbavu. I'm telling you, nikikuchambulia utajiona uchi pale, uchi kabisa. Uchi kabisa, umetanua na miguu unajaribu kujificha, fikiri kwenye njozi. Nafikiri kwenye njozi, uchi kabisa, hata mikono haikufichi. Muombe tu niishie njiani, single mother, single mother. Lakini nikisema tu nichimbe, nichimbe, hakuna ndoa hata moja nitamrushia lawama mwanaume, hata moja. Kina mwanguko anavyoshangilia sasa. Muombe niishie njiani. Kwa sababu kuna somo, kuna eneo fulani nimesoma sema Adam na yule mke Sara, mke wa Ibrahim, alimuita mumewe Bwana.
Alimwita mumewe Bwana. Fikiria, mumewe Bwana ambaye amewahi kutaka kumuuza kwa Farao, bado mumewe ni Bwana. Alitaka kumuuza kwa mfalme mwingine yule, bado mumewe ni nani? Ni Bwana. Amemtoa kwenda kwenye nchi ambayo hawajui wanakokwenda, mumewe ni Bwana. Hakuna aina ya unyenyekevu huo utaua ndoa, utafanya mwanaume akukimbie. Haupo, haupo, haupo. Utafanya mwanaume akukatae. Haupo. Hakuna unyenyekevu. Kiwango cha Sarai, kiwango cha Sarai kinafanya mwanamke akuache. Hakuna, hakuna. Ibrahim kaingia kwenye mtego wa kukubali kuzaa na Hajiri. Sara anamuita Bwana. Kazaa na mfanyakazi, kijakazi. Sara anamuita Bwana. Na Sarai ndo alimshawishi sasa, aliingia kwenye mtego. Anamuita Bwana. Mwanamke, najua akili inayotuma kwa sababu sasa hivi mshaambia 50-50. Akili inakwambia kwamba basi mtumwa sawa na ukubwa wa dhambi aliyofanya mama yako. Unaweza tukawa watumwa. Ukikubali huo utumwa ndio unaweza ukaja kuheshimika. Kwa sababu shika na kwamba mwanaume yoyote ukimnyenyekea kwa viwango kama hivyo atabaki juu tu. Anaweza akashuka akawa mwaminifu, akawa mwadilifu. Ukiona umeshuka unashuka, anazidi kukanyaga juu. Unashuka unashuka, anakukanyaga juu. Jua unalipwa sawa na ukiruka njia. Baba, nitakufa na ukimwi, ndo malipo yako. Ndo malipo yako, kwa sababu staili uliyoingia kwenye ndoa ilitakiwa ukutane na vipigo vya aina hiyo, ili wengine wafike mahali sema kama ndoa ndo hiyo, subiri kwanza. Kama ndoa ni hivyo, subiri kwanza, ili aingie sasa taratibu, walau apiga hata miaka 28, 29, akiangalia acha tu, acha ifika hata 32. Acha ikifika hata 35, lakini nikiingia wala uniingia hata kama waliopo wale kanisani pale. Na kuna watu mwelewe, umeolewa na mwanaume mkorofi mpaka atakuua au unakufa kwa pressure. Alafu Mungu ametaka iwe hivyo, hakuokoi. Hakuokoi. Nataka muijue hasira ya Mungu juu ya mama yenu alichofanya, ambacho mpaka leo hii na wewe ndo uko hivyo hivyo. Mko hivyo hivyo. Hamwezi mkafuata zile kanuni za mama yenu sana. Aliyekuja walau atolee mikosi. Wapi vya sasa hivi? Vya sasa hivi mmejua 50 kwa 50. Mtacheza na usingo maza, na nimekwambia kuwa single mother tafsiri yake umelaaniwa. Umelaanika, we ni mkosi. Na yeyote atakaye kuoa wewe ameumia. Kaumiaje? Mbeba mtoto ambaye umezaa kwingine sio jambo dogo. Hilo muwe mnaelewa. Nataka pakuume ili anayenitazama hapo mwingine kibinti hapa. Kilaze masikio. Kilaze masikio. Usidhani utazaa kuna mtu atakupokea wewe na watoto wako. Sio kirahisi hivyo. Aidha atanyanyasa watoto roho yako ikume, au atakunyanyasa wewe pamoja na watoto. Kwa hiyo mchungaji, tusiolewe. Kwa ushauri wangu, Unayejiita single mother usiolewe mpaka mume wako afe. Usiolewe tena mpaka mume wako afe. Tena akifa usije ukaolewa. Yaani wewe ni Paulo kwa lazima. Huo ndo uheri, hiyo ndo afadhali yako. Ingia kichwa kichwa. Hapa duniani utaruka kichura chura mpaka unafika kuzimu. Mchungaji, waliobakwa anaweza akakubaka mwanaume mmoja. Ulinogewa. Ulikuwa na kiumara fulani alivyokushika hapa ndo ukakunjua na mkono. Sitaki mimi, sitaki, sitaki. Sitaki, ukaona tanua miguu, sitaki. Muisubiri single mother, sio muda wake hapa. Muisubiri, lakini charua nitapiga. Nikiongea mkicomment likaibuka swali naanza mada nyingine. Ni comment likaanza swali naanza mada nyingine. Tunafika mara dunia imeharibika sana. Imeharibika sana. Hebu nirudi kwenye fundisho langu hapa. Mkopeshe Mungu na wanadamu ili ubaki ukimdai Mungu na wanadamu. Nilipochepukia ni hapa, chagua hiki ambacho mimi najua ndio asili yako. Chagua maisha ambayo wakati wowote utakapoishi, wakati wowote utakapoishi, utakuwa ni mtu unaona.